Kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini, Mheshimiwa Shehe wa wilaya na viongozi wote wa BAKWATA mkoa na wilaya, Waheshimiwa viongozi wa JUWAKITA mkoa wa Shinyanga na waheshimiwa viongozi wa JUWAKITA wilaya ya Shinyanga mjini, waheshimiwa wageni waalikwa wa dawati la jinsia kutoka jeshi la polisi na wageni waalikwa, kwanza kabisa nina furaha sana. Mimi naitwa Hassan Athman Fatiu, lakini nimepewa jina hapa tangu mwaka 2015 kwamba AKA mtoto wa muuza kahawa. Na leo mwenyekiti, nikuchekeshe, asubuhi wakati nakuja najiandaa, tangu uliponipa mwaliko huu jana, hafla mfupi, nilikuwa na mwaliko wa maulidi ya jana. Sasa mwenyekiti kanipa jukumu, tumetoka pale saa 10, kanipa jukumu kwamba kesho saa 3, mheshimiwa, tunakutaka uzungumze na akina mama ya kongamano la akina mama. Kaja mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya akasisitiza, amekuja katibu wa wilaya akasisitiza. Sasa nilipolala nikalala kwa kweli, nimeamka saa 4, kuangalia saa kuna nimechelewa. Basi nimetoa suruali nyeusi, shati ya kijani na nyoosha kujiandaa kuja kwenye mkutano. Nimeambiwa kongamano linafanyika CCM mkoa wa Shinyanga. Takbir.
Allah.
Nimekuja nimefika hapa pale ukikata kona pale kuna unaanza kujiuliza hili ni kongamano la kina mama wa Kiislamu au wa CCM? Mwambia dereva, inna lillahi, turudi. Turudi shekhe, ndio maana nimechelewa kidogo. Basi nikaenda kunyosha kidogo. Kwa hiyo mwenyekiti, uniwie radhi kwa kuchelewa huku. Jumuiya mlilolifanya leo ni jambo kubwa sana. Niwapongeze sana jumuiya ya JUWAKITA mkoa na wilaya Shinyanga mjini kwa kufanya kongamano hili. Mmefanya kongamano hili kwa kutekeleza sheria au sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko aya nyingi sana. Wako mashehe hapa, mimi nikiwaga na walimu wangu, hawa ni walimu wangu, ndio maana aliponiambia ni kama ananipa maelekezo. Mimi ni kijana wenu hapa Shinyanga, natoka Kitangile hapa. Mwaka 98 tulikuwa na madrasa kubwa ya shekhe wa mkoa Sheikh Issa Shaaban Simba, ndio baadaye ndio aliyekuja kuwa mufti wetu. Mwaka 1998 alianzisha madrasa inaitwa Ikhtisam Madrasa, inachukua wanafunzi wa kila msikiti. Kwa hiyo Sheikh Bairusa na Sheikh Zaidi akina Sheikh Sudi, na jana nimemuona kaka yangu Sheikh Mangapi, nilifurahi sana maana nilianza kumfuata nyendo kusoma barazani kwa Kisomali.
Kwa hiyo nasema tena, mmefanya jambo kubwa. Mashehe hapa wanazo wao wanatambua kuna aya chungu nzima zinazotuamuru tusimame kidete kukataza maasi pindi yatakapokithiri katika umma. Kwa hiyo mjue mnatekeleza aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mjue mnatekeleza vitendo hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingi. Jana nimesikia hadithi mbalimbali zinazozuia matendo haya ya liwati. Mtume amesema la'natullahi man amala amalan au mut. Akarudia mara ngapi? Mara tatu. Na shekhe wangu Sheikh Ulaya akatukumbusha hadithi sasa hivi hapa kwamba atakayeona udhia basi auondoe kwa mkono wake, akishindwa basi kwa kauli yake, kwa ulimi wake, akishindwa basi achukie. Na huo ni udhaifu mkubwa wa imani. Kwa hiyo hili mlilolifanya jumuiya ya JUWAKITA mkoa na wilaya ya Shinyanga, mmetekeleza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, lakini pia mmetekeleza katiba ya BAKWATA, katiba ya BAKWATA kwa vitendo. Katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018, ibara ya 9 ibara ndogo ya 2. BAKWATA ina jukumu la kusimamia haki za Waislamu nchini na kukemea mambo yote yanayoleta kero kwa Waislamu. Ibara ngapi? Ya 9 ibara ndogo ya 2. Ni jukumu la BAKWATA kukemea mambo yote yanayoleta kero kwa Waislamu. Hili ni jukumu la BAKWATA. Ndio maana utaona Waislamu nchini wamesimama kidete. Ameanza mufti wetu Abubakar bin Zubeir daktari, akatoa kemeo na akasema tukemee kwa sauti kali kabisa. Sasa hivi mnatafsiri kauli za viongozi wetu vizuri. Tumekuwa na janga la Watanzania kutafsiri kwa vitendo kauli za viongozi, kuzipotoa. Tuko pamoja? Kiongozi anatoa kauli hii, inasema alimaanisha hivi, alimaanisha vile, lakini wana interest zao moyoni. Kwa hiyo tena akatoa maagizo kwa uzuri kabisa katika viongozi wanaosemea jambo la mapenzi ya jinsia moja, wanaeleza tu, lakini hauelezi sababu. Yaani umma huu, mheshimiwa mwenyekiti, unataka unapomkataza mtu kitu umwambie na sababu. Nyie mmetolewa wakati tunatukuza sisi tunaambia hii mwiko kufanya hivi, unaacha uulize sababu. Kweli si kweli? Unaambiwa sasa huu mwiko ni mwiko wa kupikia, ni mwiko. Unaambiwa mwiko kula umesimama, hauambiwi madhara. Ni mwiko kukaa mlangoni, unatii, uulizi kwa nini. Lakini jamii tulionayo sasa hivi ina kwa nini? Why not? You have to provide the ground. Useme sababu. Kwa viongozi wa dini wanaposimama Waseme hili kwa sababu, na hata Mufti alipozungumza ametoa sababu nzuri kabisa. Watu wengine wanasema tu mapenzi ya jinsia moja ni kinyume na desturi na tamaduni zetu wa Tanzania. Watanzania tuna videsturi vingi. Mimi natamani sana kama alivyoonyesha kiongozi wetu Mufti, akasema matendo haya ndio jukumu la BAKWATA kukemea mambo yanayoleta kero. Tukikuacha wewe, hata kama si Muislamu, madhara ya matendo hayo yataathiri umma mzima. Matendo ya liwati ya kuingiliana mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, hata yakifanywa na wasiokuwa Waislamu, mafundisho yetu yanatuambia laana inatoka kwa watu wote. Fikiria jana kwenye hadhara ile, kaumu iliyoanza mambo haya ni kaumu ya Luti, ya Mtume Luti ndio walianza matendo hayo, wakaangamizwa wote, karibu mimi kabaki wachache walio Mwenyezi Mungu. Lakini angalia leo hii hata Mtume Luti hatutaki hata jina lake, hata jina lake kumuita mtoto Luti, yeye hakuwa miongoni mwa, yaani hata jina lake hatulitaki. Yaani wewe ukazaa mtoto ukamuita Luti. Mimi mwenyewe mpaka nafika umri huu sijawahi kusikia Muislamu anaitwa Luti. Sikuwa nabii huyu, sio mashehe. Yaani vitu vyote vinalaaniwa, vitu vyote na tunavichukia. Sasa cha pili amesema lengo la kuwa na jinsia mbili na wakaoana wakafanya tendo hilo ni kuendeleza nasabu, tunapata matunda ya ndoa. Sababu anatoa sababu. Mimi nimekuwa nikiangalia kila viongozi wengine wanaposimama hawatoi sababu. Nilitamani madaktari wasimame kama tunavyofanya Uislamu. Na kuna bwana mmoja mtandao nimeona anasema, kwa nini dini zingine hawafanyi? Kwa nini jamii tumewaachia Waislamu kama hili jambo la Waislamu? Sisi tunasema hili la kwetu, nyie mfanye msifanye, madhara yake sisi tunayajua. Tunataka tuwakomboe wote Waislamu na wasiokuwa, na huu ndio uzalendo wa nchi. Tuwakomboe wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anasema bwana mmoja, sioni viongozi wa kimila, sioni viongozi wa dini zingine, sioni wataalamu wa afya, uchumi, tumewachia Waislamu. Sisi jukumu hili tumepewa na Mwenyezi Mungu, sio mashauri la kusimamia umma ufikie malengo. Kwa hiyo binafsi natamani wasimame pia ndugu zetu madaktari, watueleze, waeleze jamii. Hao watoto tunaoona wadogo wanakuuliza kwa nini? Wewe utasemaje? Utasema tu Mungu amezuia, Mungu amekataza, kinyume cha desturi na tamaduni zetu zipi? Unaishia hapa. Na ina ilahi hutaujui aya wala hadithi, mtoto akunyamazisha. Kwa tunaomba madaktari, wito wetu tunaomba pia jumuiya za madaktari wasimame kwa njia mbalimbali, waeleze sababu za kiafya. Mashehe, viongozi wa dini wanaeleza sababu za kiimani na madhara ya kiimani na ya kijamii na kiimani, wanaeleza. Tunaomba wataalamu wa uchumi wasimame waseme hili jambo lina athari kubwa sana. Wataalamu wa uchumi waseme, leo mtu huyu akianza kuingiliwa, unayemwona mwanamume akianza kuingiliwa, hata ndoo ya maji hawezi kubeba. Utendaji wa kazi zake unadhoofu.
Tuko pamoja? Na athari zingine chungu nzima. Unasikia kwa vyombo vya habari mambo yanaendelea, wengine wanasimamishwa kazi, kufukuzwa kazi, ni athari za kiuchumi. Kwa hiyo tuende mbali zaidi. Wito wangu mahususi sasa kwa kina mama. Hapa nimekuwa mbali, sijatoa muda wa kuzungumza kama alivyosema Mheshimiwa, na mimi mwanasheria nazingatia kanuni na taratibu, nimeambiwa mwanasheria kwa dakika 5 ningezizingatia. Kwa hiyo nikuona inachukua muda mwingi mimi. Ujumbe mahususi kwa kina mama. Ndugu zangu, mama zangu na dada zangu, mmedhoofu katika malezi, hasa pale sisi wababa tunapotaka kuwanyosha kwa mienendo ya kiumeume, mnaona tunawanyanyasa, tunawatesa watoto, mnaanza kugombana na sisi. Mimi namwamsha mtoto asubuhi kabla hujaenda shule, fagia uwanja. Sisi ndio tulilelewa. Kabla hujaenda shule, uchote maji ujaze. Kuna vikazi pale vidogo vidogo, sasa kafanya ugomvi, unamtesa mtoto. Mama unamlea kimayai sana yule mtoto anakosa. Sasa kule kwetu Singida kule, mtoto wa kiume unaanza kupewa majukumu na baba mkubwa, bado uko mdogo. Sasa hebu rekebisheni hilo. Hata unapoona ni kweli uchungu wa mwana ujuaye mzazi, na mimi mzazi. Waswahili walisema uchungu wa mwana aujuaye mama, aujuaye mzazi. Sasa mzazi si baba na mama. Unapoona basi kale kwa uchungu kama mama, kweli mama ni zaidi, pasenti zile zinazidiana, niite basi ndani, niite ndani. Kilimwacha tekeleza hilo elekezo. Lakini pia single mothers, watu wanaokataa kuolewa kwa kigezo cha uchumi, huyu anafanya kazi gani? Single mothers wamekuwa wengi. Zilitoka nilipata takwimu za nchi, sijui ni nchi gani, ni sawa, kama si Uingereza au Marekani, ni sawa nchi. Wamefanya utafiti, watu vijana wengi walio magerezani walienda kuwafanyia interview. Vijana wengi walio magerezani, 70% waliofungwa ni wanaotokana na single mothers. Sasa huyu ameelewa kwa malezi, kutafuta mkate wake wa asubuhi hawezi. Hajasoma huyo cha darasa 7 au cha ngapi ngapi, kalelewa kimayai na single mothers. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha vijana wengi waliofungwa magerezani, 70% ni vijana waliotokana na malezi ya single mother, yaani mama asiyekuwa na mume. Sasa hili mtoto anaona mengi, mpaka mtoto anafika miaka 5 bado unamuona mdogo, leo kaingia Juma, kesho kaingia Isa, kesho kaingia Joni, na chumba kimoja, na anakuona kabla hajaingia Joni au Isa, wewe ulikuwa una mastress mengi. Ametoka bwana Joni, ameingia, amekuona ulivyohangaika kumshughulikia, ukifanya hivi na hivi, amemaliza shughuli yake na anashuhudia, anaona kinachoendelea pengine kwa namna moja ama nyingine. Alipotoka yule bwana, anakuona mama una furaha kweli, umekuwa mwepesi, umekuwa na furaha. Nini huyu kijana anajengeka? Kumbe tendo la kufanya ni jema kuliko kufanya.
Tuzingatie maadili, hata kama ni siku hapa. Usifanye mambo haya kwa vijana ukijua vijana hawa ni wadogo. Tunaambiwa katika dini tuwahurumie, irhamu saghira wahtaramu kabira, tuwahurumie wadogo na tuwaheshimu walio wakubwa. Huo ni wito wangu wa pili, spesheli kwa akina mama, spesheli kwa ajili ya kongamano hili. Msikizane na wababa pale wanapowashughulikia vijana wao kwa mujibu wa karata za kiume. Lakini pia zingatieni maadili, hata kama haujabahatika kupata mume. Usikaekae uchi, usiingize wanaume wengi wengi ndani, usifanye matendo haya mbele ya vijana. Athari zake, ninaongea kwa ufupi, ningeweza kuzungumza sana. Lakini pia nitoe wito wangu kwa serikali. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, nimekuwa naumia sana kichwa kufikiri tangu jambo hili lilipoanza. Jambo hili linachukiza kweli. Yaani ukiambiwa mwanaume anaingia mwanaume unakunja sura. Mapenzi ya mwanamke na mwanamke unakunja sura. Kila kitu hutamani kukiona wala kukisikiliza, hutaki kumuona, hutaki kila kitu. Sasa nimesikia habari za Kenya, mahakama ya Kenya. Nilipo rafiki yangu alinirushia ile hukumu ya Kenya, kwa namna hapa nikajifunza kitu kikubwa sana, kwa namna ya jamii tunavyochukia haya mambo, yaani hutaki mambo yake hata kuwa naye wala kuyaona. Hata klipu ile ya yule jamaa ya askari ninayokushia sitaki hata kuiona. Sasa hata mimi niliporushiwa ile judgment sikuisoma, nimeisoma mwenyekiti jana nikiwa kwenye long safari, nikiwa safarini, ipo kwenye simu ile hukumu, kwa jinsi nilivyochukia sikutaka hata kuifungua. Lakini jana nilipokuwa njiani juzi na safari nakuja Shinyanga Dar es Salaam, tunajua safari ndefu, hii ndio moja sijasoma, nimeisoma nikajifunza mambo mengi sana. La kwanza, hawa watu kama wanatumia, sio kama wanatumia mianya na udhaifu wa sheria, mahakama hata hapa nchini wakisimama, tutailaumu mahakama, tutawalaumu majaji na kuwatukana kwa kweli. Ni udhaifu wa sheria. Huwezi kumlaumu fundi anayechomelea chomeleaji kwamba kwa nini chuma kinatoa cheche. Hakuna uzio uliowekwa kuzuia cheche. Kwa hiyo walio pembeni lazima cheche ziwafikie na ziwaunguze. Na mimi sina namna, kazi yangu ni chomelea. Kwa udhaifu wa sheria, sheria za Kenya ni sheria za mkono wa Uingereza, sheria za Tanzania ni sheria za mkono wa Uingereza. Kwa hiyo hata hapa nchini wakiibuka hawa jamaa kwa udhaifu ule ule wa sheria za Kenya, hata hapa watasajiliwa na tutawatukana, tutaikosea heshima mahakama. Sasa wito wangu kwa serikali, nitumie jukwaa hili, wito kwa serikali, ione serikali hili janga la kitaifa.
Kwani majanga ya kitaifa huwa yakuaje? Si across the country. Ni jambo ambalo liko nchi nzima. Si jambo la taifa, sio? Ni jambo ambalo linapingwa na jamii yote. Sasa hapo tuulizane, kabila gani wanaunga mkono jambo hili? Kabila gani? Dini gani? Chama gani? Hili ni janga la kitaifa. Kwa hiyo serikali ione ni busara kuunda tume ya kuanza kuangalia mianya na kuona jirani ameolewa na wewe, tia maji. Iunde tume ianze kuziba mianya kwenye sheria zetu. Wapo muhtasari haraka. Wale mabwana walipeleka, walipropose majina matano: LGBT Human Rights, yani mapenzi ya jinsia moja, guys na nini na nini, haki za hawa watu, haki za binadamu. Sema haki za mapenzi ya jinsia moja, watu zile herufi zile, baraza la kuangalia haki. Yaani unapotaka kutengeneza taasisi au kutengeneza association, kuna hatua zimeelezwa kwa mujibu wa sheria. Kwanza, pendekeza majina, peleka kwa msajili. Sheria inamwambia haruhusiwi kusajili jina ambalo linafanana na taasisi nyingine ambayo tayari imeshasajiliwa. Hauruhusiwi kusajili taasisi yenye jina ambalo linaleta tafsiri mbaya katika jamii. Msajili akakataa kusajili. Kwa pamoja na hoja hizo zilitoa, akasema taasisi yenu inakwenda kuhamasisha ulawiti na mapenzi ya jinsia moja, hatuwezi kusajili taasisi hii. Wakamwambia, kwani wewe katiba yetu umeiona? Katiba inasema raia yeyote wa Kenya asibaguliwe kijinsia. Sasa sisi tuna taasisi tunayoiunda. Sasa hiyo imejuaje kama sisi tunakuhamasisha mambo hayo? Je, kama tunataka tuende taasisi tuende mashehe tuwakumbushe, tukawakumbushe watu, jamani, hao msiwaue. Mshauri watu Kenya. Na mashehe wananiambia hahukumiwi mtu kwa kitendo ambacho bado hajafanya. Presumption. Hebu na presume, wewe ukiingia humu utavunja kikombe bwana, wewe hapo hii usiingie. Hii tunakuja kuisikia juzi, imeanza tangu 2013 Kenya. Yaani huu msuguano wa kimahakama tangu mwaka 2013. Alipokataa msajili, wakaenda mahakama kuu. Wakafungua kesi mahakama kuu. Kwa udhaifu wa sheria, mahakama kuu ndio mahakama ya kwanza. Ikasema msajili huna sababu za kisheria. Huna sababu za kisheria kusajili jina hili. Hakuna taasisi nyingine yenye jina kama hili. Na hujaiona katiba yao kwamba wanakwenda kufanya mambo gani? Nenda kasajili taasisi. Udhaifu wa sheria. Serikali ile bodi ya usajili ikakata rufaa mahakama ya rufaa mwaka 2015, wakasumbuana huko na wanasheria wa Kenya, mashoga na wanasheria wa Kenya. Mwaka 2019 ikatoka hukumu ya Court of Appeal ikakubaliana na mahakama kuu, hakuna sababu za kisheria za kuzuia usajili. Katiba inasema asibaguliwe mtu yeyote, ni haki yake, the right of association, haki ya kujumuika. Kwa hiyo sisi hapa tunajuana hapa kwamba kuna shoga. Court of Appeal ikaungana na High Court. Sasa msajili, nenda kasajili, huna sababu za kisheria.
Mnaashumu jina, kwa sababu tunaangalia jina. Wakaenda Supreme Court. Wenzetu wa Kenya, sisi tuna mahakama ya mwisho ni Court of Appeal, mahakama ya rufaa. Kenya wana mahakama nyingine tena ya juu, the Supreme Court, mahakama ya upeo. 2019 wakagonga tena serikali mlango wa Supreme Court, wakasuguana humo kuanzia 2019, jaji ilifika kwa juzi 2023. Mahakama tatu zikakubaliana, huna sababu za sheria, nenda kusajili na gharama. Huu mtaitukana mahakama kwa kukosea heshima mahakama zetu, udhaifu wa sheria. Hili ni janga la taifa. Kwa serikali ione haja ya kuunda tume maalum ya kushughulikia majambo haya, penzi ya jinsia moja, ukatili kwa watoto. Kwa nini ikaanza kuziba mianya kwenye sheria kabla hawajaibuka hapa nchini kwetu? Tujifunze kutoka kwa majirani zetu, iende mbali. Huko mikoani hakuna. Dar es Salaam kila mtaa kuna massage center. Sijui kama mnazijua. Massage center. Sehemu za kwenda kukaa na panda, kuna panda, mafuta, yaani shughuli zile za kina mama kule chumbani kule. Na hii hata biashara sio imekaje. Unasema unajua udhaifu mtu mwingine ni fursa kwa mtu mwingine. Udhaifu wa kina mama chumbani umeleta umetuletea massage. Udhaifu wa kina mama nyumbani umetuletea massage. Udhaifu wa kina baba nyumbani umetuletea massage. Sasa jiulize, unakwenda kwenye massage ile ina watumishi wa kike na wa kiume. Jalia mwanaume ameenda amekuta wale wakina mama wahudumu wakina mama wanahudumia wengine, amebaki kuhudumu mwanamume, na huyo kuja mwanamume anataka huduma, watamwambia ondoka. Lala, vua nguo. Mwanamume anaanza kufanya massage mwanamume. Sasa sio wanaume tunajua hiyo massage habari yake, hitimisho lake huwa tunafahamu sisi wanaume. Sasa hawa wako wanaume kwa wanaume, mwisho wa siku nini kitatokea? Tume ikachunguze haki hizi massage centers, nini chanzo? Kodi wanalipa hizi kodi kweli ni lazima? Hizi kodi, bila hizi kodi hatuwezi kuendesha nchi. Tume hii iende mashuleni. Tumesikia waziri mkuu piga marufuku vitabu, fanya kazi. Sisi viongozi wa dini, sisi tuandamane, tuseme, lakini tunaiomba serikali sasa itende kwa vitendo, itende kwa vitendo. Kwa hiyo kwa jukwaa hili na waandishi wa habari waliopo hapa wapaze wito wa BAKWATA kupitia baraza hili la JUWAKITA mkoa na wilaya ya Shinyanga mjini. Tunaiomba serikali iunde tume maalum ya kuchunguza na kurekebisha mianya ya sheria kabla jamaa hawa hawajaingia kwetu, na hatimaye tukatukana wazee wetu wanaofanya kazi tukufu, kazi ya haki za watu. Wazee wetu na wataalamu wetu wa mahakama wakaja wakatukana kama wanavyotukana watu wa Kenya, lakini ni udhaifu, sababu ni udhaifu wa sheria. Wanafanya kazi kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wakati Mtume yuko Madina, ama Maka kwa Madina, liliibuka kundi la vijana Wasiokuwa Waislamu. Walikuwa na majani kule, kama mtende wako umeiva vizuri, wanaingia shambani, mwenye nguvu anakata tende anaondoka, unaangamia mzuri, mwenye nguvu akija anachukua anaondoka. Sasa hii ikaichosha jamii, wakaibuka vijana wachache wakasema sisi tunasimamia haki. Vijana hao sio Waislamu, kwenye jamii ilikuwa hawaozi wote. Wakasema sisi tunajitolea kusimamia haki. Mtu yeyote tunayejua kitu chake kimechukuliwa, mali yake imechukuliwa na fulani, anairudisha. Kutoka nyumbani asubuhi wanaanza, tunajua mzee Majani alichukua mashuke ya tende matano kwa mzee Sudi. Saa 12 kabla hajatoka wako mlangoni na mapanga na majamii. Na Majani siku fulani fulani alichukua mashuke matano kwa mzee Sudi. Kweli si kweli? Sasa si kweli, ushahidi hapo. Sasa bwana chukua tunarudisha au tunamaliza? Sasa ukiambiwa hiyo mashuke matano, alafu tukwambie wewe unachagua nini? Wakarudisha. Wewe unajua ulichukua ngamia ya fulani, tena huyo hapo utamuona. Sasa chagua moja kati ya mawili, unarudisha na kumaliza. Mtume aliposikia kwa Madina alilia sana. Akasema anatamani ningekuwa nimepewa ruksa na Mwenyezi Mungu ya kurudi Maka sasa hivi, au ningekuwa nina uwezo wa kurudi Maka sasa hivi, ningerudi nikaungana na lile kundi la vijana wasiokuwa wanafanya kazi tukufu, kwa sababu ya kufanya kazi tukufu. Kwa mahakama zetu wako mahakimu na majaji wanaofanya kazi ya Allah vizuri kabisa. Kwa mimi ninasikia uchungu kama hawa jamaa wakija wakiibuka, tutawanajisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi